Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Latifa. Mama Latifa bwana kanipigia simu mapema sana. Kaniambia nifike maeneo haya aliyopo yeye. Sijui kuna nini. Ila anamwona jamaa yangu Juma pale. Labda atatueleza vizuri maana naona kama tumbo limemvimba au nini. Maana siku hizi uchoyo kutupiana bwana matumbo. Nimeona watu siku hizi ndio wanalogana kwa style, lakini hii sijui ni nini sasa. Mama Latifa vipi hali?
Safi.
Nini na kwa nini umeniita hapa?
Ah, nimekuita baba uje kujionea. Maana Khadija mzigo kauhamishia kwa Father House. Nacheka soka mazuri, roho inaniuma kwa sababu Khadija ndio maana niliongea toka mwanzo, kale katoto kale sio kazuri, kale katoto ka pilot. Toka mwanzo nilichosema, yule pilot wa ndege isionekana. Umeona matokeo yake mzigo kaushusha kwa mwanangu. Lakini pia kwa upande mmoja mimi naona sio mbaya, kwa sababu hujaenda sehemu sio sahihi, umeenda kwa baba yake mzazi. Kwa sababu huyu Juma naye pia ule huyo atakaozaliwa pia mtoto wake ujue. Kwa sababu mimi naona kama amegaiana tu maumivu kwa upande wangu mimi. Mimi naona sawa tu, isipokuwa sasa nitakachomwambia Khadija, bwana huyu mtu Mungu kamjalia kajifungua salama mwanangu. Aje atajifungua huyu. Kajifungua salama huyu. Nisikuone au unaleta kwa to zako hapo kwangu. Namtaka mwanangu, siye mwanangu, koma. Kwa sababu mwanangu kazaliwa na mwanangu. Huyo mwanao unamtaka wewe kazaliwa na mwanangu mimi. Usilete mbaliga zako hapa na kukata hizo kwato zako.
Ina maana sasa hivi mnatoka wapi na Juma vipi anaweza hata kuongea?
Tumetoka katika shughuli zetu za kiserikali ya giza. Ndio tunahangaika.
Serikali ya giza.
Kwa sababu yeye ndo kama hivyo ndo kashalianzisha ili balaa. Unafikiri sasa tutafanyaje? Mnakubaliana, ila mimi naona kwa upande mmoja, upande wa pili pia katupunguzia zile gharama zilizokuwa mpaka yeye ale na mama yake tena zishapungua. Matunda anamnunulia mwanangu anakula anaongeza damu. Hakuna ubaya. Wewe Khadija unaona mimi nikomoa, kwa upande wa pili mimi hujanikomoa. Labda umemkomoa huyu mwenzio t-shirt tena hazivaliki hapa tumbo, lakini kwa upande wangu mimi naona safi tu. Hiyo gharama nilikuwa nataka nikuletee mchicha sijui tembele nampa mwanangu aongeze damu. Wewe tena uhangaike.
Ili ajifungue salama.
Ajifungue salama mwanangu, apate damu. Unajua anapita katika wakati mgumu lakini atatoka huyo.
Mama pole pole, mama, mama pole pole.
Atatoka.
Mama tangu lini mwanaume akajifungua mama bwana? Mama sio ajifungua wanawake mama.
Sasa utafanya nini?
Kwa
Ndio mzigo huo Juma kashakuweka. Au unafikiri atatoka huyo? Miezi yake ikifika mwanangu huyo lazima achomoke.
mama
Kwa staili yoyote iwe, kwa panga, kwa shoka, kwa kisu, atatoka. Tutamlea mjukuu.
mama kweli ila mama, mambo mengine mama umesababisha wewe mama. Kwa ndo mamangu naomba nisaidie mama yangu yani mwanaume ajifungue mama yangu yani mama.
We koma we, nikusaidie nikueleza pale eti umeona sasa nilivyokuwa una shukrani.
Mama naomba nisaidie mama. Mama. Mama nateseka mama, tumbo linauma mama yangu bwana yeye mama.
Ndio vumilia. Khadija alikuwa anapata shida hivyo hivyo, vumilia tu.
Mama. Mama nilikwambia kini mama, mama alija na mwanae uliokuwa sio mzuri mama yangu bwana, majibu najibu mama, ona mama, mama.
Sasa ule ukoo mimi ndo nilikuja kutongozea Khadija, si ulimtongoza kwa mapenzi yako. Unataka tena kunishushia mzigo mie? We koma wewe.
Mama, sasa mama, mama.
Mimi ninachokusupport hapa ni kununulia matunda mtoto wako mzae salama. Unanokaza kunana nini mimi?
Mama, mwanaume anasaga mamangu.
Manake tulikotoka kote tumeambiwa huu mzigo hauwezekani kutoka mpaka mtoto asaliwe. Mimi nifanyeje sasa? Au unataka nifanyeje? Nifanyeje?
Mamangu nakuamini mamangu, mamangu nakuamini bwana.
Sasa unaona mimi nifanyeje mimi? Manake kila tunapoenda tujaenda sehemu moja au sehemu ya pili, tumeambiwa mzigo hautoki.
Mamangu.
Unajua kabisa wale walioingia familia yote Sanula, mtoto Sanula, mama mtu Sanula. Kuna nini tena kilichofuata?
Mama unaweza bwana, mzazi ashindwi kitu bwana. Wewe ndo mzazi bwana.
Sasa mzazi ashinde kitu, safari leba utaiona.
Kwa mamangu ndo ndo
Kama sieta kama leba baba utaiona.
kwa mamangu ndo uliyotaka kwa hiyo. Mwanao niteseke, si ndo maana yake?
Ah, sio mbaya naye mzazi, maanake pia kwa upande mwingine mimi nimependa.
Umependa nini?
Nimependa kwa sababu
Basi kama umependa ngoja kwanza kabisa tumpongeze kabisa Khadija afu tuendelee. Khadija hongera.
kwa staili moja au upande wa pili kamuumiza mwanangu, ila kwa upande wa pili ni somo kwa wanaume wote wenye jeuri. Unajua mwanangu mimi kwa Khadija, Khadija kweli alikuwa na makosa. Ila hii adhabu alompa Juma sio kama kamuonea. Kwa upande mwingine wanaume pia nao wanastahili zama tunaolipata sisi maumivu wakati wa kuwa na ujauzito, tunagawana.
Ajifunze.
Ajifunze. Kwa sababu likishamtoka ile atakaposikia Khadija anasikia kichefuchefu atamheshimu kama make mzazi. Kwa sababu madhara anayopitia sasa mtoto anapopiga mitiktaka huko tumboni, anapojisikia kiangaanga mama na kizunguzungu, hapo akili itamkaa sawa. Kwa upande mmoja mimi mzazi naumia. Kwa sababu mtoto wa kiume ana shughuli zake zimefeli. Ila Khadija kwa upande mmoja kiukweli umenikosea. Mimi sio kama naongea kwa sababu Mama Latifa anapendaga kuongea, isipokuwa tu Mwanangu umemkosea, ila pia hujamkomoa sana. Huyu mjukuu mbona atazaliwa huyu kwa operation? Mbona anatoka huyu? Katika ile picha si umeona anodi kazaa, atazaa na yeye huyu.
Mama.
Yule shoga wa nani anaitwa nani yule? Wa Uingereza yule nani anaitwa yule?
Naye alizaa.
Alizaa kwa operation yule. Sema na mume ana mke wake. Atazaa mbona kwa operation, mbona na kengine anazaa kwa operation tu. Atazaa, ila sasa nisikuone kuleta kwa to zako. Unamtaka mtoto. Huyu mimi sasa mjukuu wangu halali kwa sababu kabebwa na mwanangu.
Mama fanya manuva basi mama, mlegeshee yeye basi mama, tumbo lake mlegeshee Khadija tumbo lake mama.
Amna, wewe vumilia nalo tu kwanza.
Mama fanya manuva mama, nakuamini mama Latifa, mamangu mzazi, mama Juma ukweli, mama fanya manuva basi mamangu mlegeshee yeye bwana.
Miezi. Kwani unakiuna ndimu, unakiuna nini?
Fanya. Naumia mamangu, naumia ni hapa, ni hata sielewi mamangu naumia. Fanya manuva basi mama, fanya manuva bwana.
Mimi naona kama nataka kuniharibu akili sasa. Ndio nakuelekea nataka kunichanganya akili.
Mamangu bwana.
Ile kichefuchefu wanaojisikia unajisikia?
Nasikia kwa mbali ndio, nasikia kwa mbali yani nipo acha tu ni hapo, nasikia kwa mbali yani.
Ka udongo hivi.
Sasa huyu kichafu chake kimekuja vibaya, anakula chumvi.
Kula udongo. We.
Atamtia mtoto safi.
Mama Juma.
Anakula chumvi hatari.
Fanya hivyo Mama Juma bwana, mimi Mama Juma.
Mama Juma gani nayevumilia?
Mimi kwa kule Mama Juma kule mimi uche kule hapo uche upo chai Mama Juma.
Mimi ninachomwambia, nakwambia wewe, ina maana ujikaze. Ukijilegeza Khadija anaona kama kukukomoa mwanangu. Ukijikaza anaona kumbe ule mtu hata sijampa hati hati. Yes, anataka kuona unaazilika, wewe jikaze kiume. Ukishajikaza anajua kumbe Juma sijamkomoa, mwisho wa siku atarudisha kwake. Sasa unavolegea unamwambia Khadija nini, ataona kama tatutumka kila siku na hapo bado.
Mama kini mama linavimba ili mama linavimba, cheki mama, cheki cheki. Cheki mama, cheki mama linavimba, mama linavimba.
Mashati tutakao uvae mwisho wa siku chagana na madera.
Mama, da sasa ndivyo mama nivadila mamangu.
Sasa kumbe mzigo unavokaa utavaa nini?
Mama mimi siwezi bwana. Kwa mama na kandani mama da, mimi siwezi mama da.
Na mimi madera yangu yote nimeabana, madera yangu yote nimeabana, nimetengeneza shape.
Mama hii aibu mamangu bwana.
Itabidi akashoneshe jipu.
Afu mtangazaji yote yako msipendi mimi Fadila mtangazaji mimi shoga mimi.
Kwani kuvaa dera shoga, mimba umebeba shoga?
Mimi sitaki bwana. Mama mambo tu kishirikina mamangu bwana, mama bwana fanya mpango mamangu nakuamini bwana, Majuma fanya mpango bwana. Cheki mamangu bwana, mimi naumia bwana.
Mimi mwenyewe kukusaidia nataka, sio kama uwezo sina. Mimi mwenyewe nikipiga one call Tanga hiyo moja, nikipiga simu tu mzigo unarudi, isipokuwa tu nataka niwaonyeshe wanaume kama na nyinyi pia mnaweza. Sio wanawake pekee tunaweza, na nyinyi pia wanaume mnaweza.
Kwa mamangu mama
Manake serikali ule mpango wa kusema wanaume nao waendelee sasa hivi washaukataa. Sasa hivi ukimuuzi tu mwanamke, hili ndio zoezi linalotakiwa kwa wanaume wote, tujifunze jamani. Yaani sasa kikuuzi unaambia mzigo unarudi huko. Tunakutana kitambaa tu wazima, wewe unahangaika na kama chumvi, kama pilipili, mama anakula chumvi huyu baba mpaka namuonea huruma.
Kwa nini unakula sana chumvi?
Kichefuchefu ndugu yangu ndio vile tunaona jinsi ni. Kwa mama unamsupatia Khadija, si ndio maana yake ni?
Sio kama namsupport Khadija, mimi mzazi wako inaniuma. Unajua nasikia kwa upande mmoja naumia, ila kwa upande wa pili sijaona kama Khadija kakukosea kwa sababu mimba alokuweka haijaenda sehemu sahihi. Wewe si ndio baba wa mtoto?
Kweli?
Sasa
Mama sikatai. Alija mbaka kunifanyia hivi kutokana na ugomvi wa siku ile mama yangu, yani anasema ni wewe upendi mimi niishi naye. Wewe ndio kila kitu mama yangu. Ndio mama yangu, sasa mimi nipo upande wako mama yangu, naomba nisaidie mama yangu bwana, ile tumbo litoke mama yangu, nateseka mimi, ngozi inanibana, sendi kazini mama yangu, nateseka mama yangu, naomba nisaidie bwana.
mimi najua mwanangu, mimi najua unaumia.
Mama yangu Majuma ukweli jamani, mimi si ndio mwanao jamani wa kiume yani.
Najua wewe ndio jembe langu, wewe ndio panga langu, wewe ndio shoka langu, wewe ndio kila kitu kwangu.
Mpaka mpini mama yangu ndio mimi kila kitu ni.
Wewe ndio mpini. Ila sasa kwa staili hii, yaani ingewezekana mimi hata ningempa hilo tumbo, ningekuwa na uwezekano ningemwambia Khadija mpelekee baba mkwe wake.
Fanya hivyo mama yangu. Mama Latifa ukweli wewe.
Wewe koma wewe upelekee mume wangu.
Jamani.
Wewe ndo kamtia mimba.
Mama ne.
Maana yule mzee upala anaje ule angelipata zoezi angetoka matombo angerudi hapa.
Atu mtangazaji mama tumwamishie.
Asabu tuongee na Khadija tufanye siri.
Mnaweza?
Alirudisha.
Amwamishie mtangazaji basi mama. Kwa mama nao usimchuke
Ngoja, kuna ile wanasemaga anapiga piga miguu, vipi anapiga?
Kwa mbali ni yani Khadija nikomesha ni huyu. Nimekoma ulikuwa nimeukoma nini? Yani kwa mbali ni.
Lakini wakati unamfukuza aondoke, kwa nini ulikuwa unataka aondoke na vitu vyako? Yeye kaamua kukuachia kila kitu.
Yani sikujua pale anamaanisha nini yani. Pale kaniachia mimi nguo yangu tu, kaniachia swali yangu nyeupe ile na shati yangu ile dot ile. Kumbe hapo sema nakuachia kila kitu. Kwa hiyo kumbe kaniachia mpaka ile tumbo kumbe mwanangu. Na mkaa asubuhi tu ndugu yangu yani na tumbo limevimba na mama mbona tumbo linavimba pole pole mama sema au umechukua kwa mtu wewe. Maka naye mambo yako nayo kazini kwenu huko. Kumbe mama hakuna bwana. Kumbe naomba Khadija ni.
Mimi nilijua mwizi.
Sasa umekuja kujuaje kwamba ni Khadija?
Unaona bwana kumbe sio.
Si nimeona manake nikivokaa naye nikaona mtoto anasheki. Mara kiguu kimeenda huku, kasema mama huu mzigo huu. Maana nilivyomuona dakika mbili chakula anatia chumvi, wewe mtu wa kawaida huwezi kula. Nikasema hapa matatizo ashamuingia huyu. Hili tatizo kubwa. Shughuli mbalimbali.
Lakini kwa upande fulani mama mkwe na wewe natakiwa ulalamikiwe kidogo kwamba hayo yanayomtokea mwanao wewe ndo sababu.
Kwa upande mmoja, upande wa pili mimi sio hata sababu, kwa sababu kwa hiyo yeye alikuwa anafurahia mimi Hadija anapokuwa ananitukana kiukweli, yani mimi Hadija simuungi mkono kwa hicho alichokifanya kwa mwanangu. Naumia, isipokuwa kama mzazi. Kwa upande wa pili pia naona funzo, kwa sababu wanaume wengi hawajifunzi. Juma atakapofanya hivi akikaa maskani na wezi atahadisia, jamani wanawake zetu wanapata shida. Ule mzigo hatari, maanake mtu anacheza tiktaka hatari. Maanake utamkuta mtu anapigana humu ndani kama ndonga hasa akiwa na njaa. Au unaweza ukakaa ukastukia ngumi tu, washangaa alonipiga simuone. Tunapata shida. Lakini kwa upande mpili pia Hadija amekosea. Hii sio adhabu uliompa mzazi mwenzio. Je, haya, ili leo na kesho umzigo Juma akainao maisha. Mtoto huyu atatoka. Sawa, atakapotoka. Wewe je, mume wako utaendelea naye au ndo mtaachana?
Sio ameshaachana.
Kwa wameshaachana sawa, lakini kuna kiumbe kipo hapa. Hii roho cha Hadija na Juma, hii roho ipo hapa.
Hadija na Juma.
Hii roho mnaipeleka wapi?
Kuna tatizo Juma kibeba kiumbe chao.
Hakuna haja, hamna tatizo. Sasa mwisho wa siku mtoto tena akizaliwa atakapolelewa, mimi nitamwambia mwisho wa siku Juma atamuita mama.
Ah, mama dharau hizo. Wewe bwana mama dharau hizo. Wewe mama dharau hizo. Wewe bwana.
Basi ndio ulombeba.
Ah, wewe mama dharau hizo. Wewe mimi niite mama wewe mwana wapi bwana? Mama toka mjomba bwana, mjomba ni ndo mama ana maziwa japo. Wewe mama dharau hizo.
Basi atakuita mjomba.
Ah, baba bwana mimi si babake bwana.
Lakini sasa kuhitaji baba na kati tena ndo kama hivyo ushamtoa wewe tena.
Daki mamangu ndo amesababisha mambo yote mamangu, mamangu bwana.
Ah, wewe usinipe ubaya wewe tena, ukome na mwanzo na mwisho.
Okoa jahazi mamangu, okoa jahazi mamangu bwana. Ndio kila kitu mama Juma.
Hayo mambo ya kutafutiana sijui nini sijui nini na nini na nini.
Mama Latifa mama.
Mimi naomba tuishie hapa.
Mama angu piga magoti mamangu jamani mzazi mama.
Sasa unipigie magoti mimi nahusiana na nini?
Mama nakutegemea kila kitu mama.
Ukanipigie mimi magoti. Hapa cha msingi na cha sekondari. Twende kwa ule babu tulomwacha.
Ehe, kule ngende kule mama. Mama afu mamangu nakupendaga ne. Mama Latifa ukweli jamani.
Twende. Sasa na mimi sasa safari nitakachofanya, kwa sababu ule msichana sikanaonesha jeuri kwamba yeye anayaweza.
Mama Latifa. Mama Latifa.
Nitakayofanya trip hii mwana ukome. Yaani safari mimi namtia mimba ya macho.
Mama ina ama ye. Itama mamangu.
Hapana, hii kwako naiacha hapa hapa, yeye namtia mimba ya macho.
Mama sasa mama mimi kose ndi kazini mamangu.
Mtoto anacheza.
Anatembea kwa kawaida wewe.
Apiga mateke hapa. Mwekee maiki uone.
Anapiga.
Apiga mateke ni mama
Ngingi.
Awe koma nitembee na chumvio vimo na mpishi mimi.
yaani mama lokome sitaki tena kusikia mama lokome. Yaani mama mama.
Ndo hangaika tena watu mnahangaika sana. Na Hadija kafanya hivi kusudi. Anaona akienda nyumbani atampa shida mama yake. Mama yake ana tumbo hilo huko. Yeye tena akienda na mzigo ukasema tena kuachie yeye aende akamsaidia mama yake. Maana yake mama yake anajikunia huko.
Sasa mama si aibu hapa isaka kumbe mama mkwe wangu naye ana tumbo na mimi na tumbo mama mimi sitoki nje.
Sasa hivi.
Jamani.
Tena ndio itapendeza mtu wa mama mkwe wake mnaongozana kliniki tarehe 1.
Mama sitoki. Mama afu mama ndo amesababisha yeye mamangu na jamani mimi sitoki nje mama ni. Mama mkwe wangu naye ana tumbo na mimi na tumbo jamani aibu hii.
Kumbe ngoma draw.
Ah mama
Mtu na mama mkwe wake.
Nema
Mgawane tu vijola. Mimi vijola vangu vote nishavibana.
Mama Hadija nao mapana mapana.
Ana mapana matampa mkwe. Mimi nifanyeje? Mimi badala langu kama unavyoniona. Mimi mwenyewe sasa hivi navaa vibody suit.
Washikaji kijiweni huko wanasema
Na wajajua.
Hawajui huko bwana ndugu yangu.
Nitawaambia kuna rafiki yake mmoja nitawaambia njoo muone mwenzio nyumbani anaumwa. Si yule mshenga wako?
Mama usimlete nyumbani bwana mama aibu naye usimlete nyumbani bwana.
Sasa hivi yani wakati mshenga wako aje kukuona ajue balaa lako.
Akinipiga picha sawa wana simu kubwa wale mama afu mimi na kisoswadu wewe watanzalilisha.
Utapata umaarufu.
Mama mrefu wa tumbo hili mama. Aka. Mama aka.
Mwanaume kubeba mimba Tanzania wewe ndio wa kwanza.
Mimi anodi mama naye bwana. Mimi siko Bollywood mama naye bwana aka. Mama sitaki mambo hayo mama.
mtoto wako natamani umuite jina gani?
Koma mimi na mtoto naye sitaki kusikia masuala hayo bwana.
Yaani huyu
Mfuate huko Hadija. Hii sasa
Ili jina mimi nalitoa mimi.
Aitwe nani?
Huyu mimi havijawa huyu.
Havijawa tena.
Vikawa, ya ina maana havijawa lakini kwa Juma vimekuwa.
Vikawa. Kwa hiyo huyu tutamuita Vikawa.
Ae.
Mama Vikawa mambo.
Wewe bwana mimi sio mama vikao bwana. Mimi baba bwana.
Baba Vikawa.
Amezaliwa. Hauna ni enjoy naye.
Mimi sina kuenjoy, ninachouliza tu ni kwamba vipi foleni ya kliniki kule wanakusumbua sana?
Mimi sije kwenda kliniki. Mimi niko ndani ndio yangu, niko ndani na mama yangu ni hapa ni. Anapemba mkuja hapa hii imekuwa ni siri tu.
Na tarehe inakaribia.
Kuna vile vitu wanawake wanafanyaga tunaona kama wanajifanyisha tu au wanajifanyisha tu. Vipi wewe unavyo experience? Unaona wanajifanyisha au ni kweli wanaokuaga labda wana shida fulani wanajisikia tabu?
Kwa staili hii nimeamini kweli ni hawajifanyishi kweli ni kama Khadija akaenda kwa mtaalamu wake ni kulikamisha kila kitu, nikamisha nguo, TV mpaka tumbo kanamisha mimi.
Hawajifanyishaji.
Nimekubali yani. Yani wanasema mzazi heshimiwa kike na maumivu unasikia hapa ni maka sio uchungu, yani maumivu tu. Je, ikifika uchungu jamani tuheshimu kina mama jamani, wote waliozaa tuheshimu jamani. Mimi nimekoma bwana Juma, mimi nimekoma.
Hebu mwambie maneno ya upendo kwanza Khadija na umpe pongezi kwa hicho kufanyia.
Khadija kama unaniona na kama unanisikia ni Khadija mke wangu ni mimi nimekoma. Nimekoma kwanza wewe mpaka na mama yako tena waheshimuni. Jamani naomba mnisamee yani sirudie tena.
Shikamoo Khadija, inabidi mwambie shikamoo Khadija.
Mama anampa cheo na mama. Kumbe mama naye hawezi kumbe na mamangu naye.
Wala hata kama sio yawezi. Yaani kwa upande mmoja mimi namsupport kwa kiasi fulani. Japokuwa Khadija ana kero sana kale kabinti. Ila mimi nimefanyaje kwa sababu yeye baba yako alishanidharau. Maumivu hayo alikuwa anapata sasa hivi. Baba yako mimi ataniheshimu kwanza, atajua kweli nyinyi mmezaa.
Kipindi anzami mama. Si ndio maana yake?
Tena wewe ndio ulikuwa usikii wewe. Unanipiga mijudo usiku kucha natafuna mchele mimi kama mchwa.
Basi mamangu nisamee. Khadija, naomba unisamee mamangu ni. Na mama mkwe kwa naomba nisikie unisamee jamani. Mimi nimekoma nateseka jamani. Sindika.
Okay, Mama Juma, labda tunapomalizia hapa mwishoni, unaweza kumwambiaje labda Khadija afanye nini labda ili amsaidie mwenzake au umombe msamaha au nini? Unamwomba kwanza msamaha?
Mimi Khadija kwa upande mmoja au wa pili, mimi msamaha Khadija siwezi kukuomba. Labda tu nikwambie kitu.
Yake amekukomesha hivi labda mtamwomba msamaha.
Mimi kuomba msamaha katika maisha yangu. Mimi wanasemaga no retreat no surrender, mimi sijisarendishi. Kiukweli. Kwa sababu hili zoezi hujanipatia mimi, umempatia mume wako, mimi naona sawa sawa tu. Mateso ungenipa mimi ningesema au umenionea. Madhali umempa mzazi mwenzio, mume wako wa ndoa. Mimi naona sawa sawa, isipokuwa tu kwa upande mmoja, upande wa pili unakosea. Kwa sababu huyu mtoto atakapozaliwa huyu usijichanganye. Yaani mimi wana kutoa na kiamu, tarumbeta nafuata nyuma.
Mtakuwa mna nani, unampeleka kidogo kufanya fanya mazoezi ile.
Mwanangu mimi nitamfanyisha mazoezi, nitamfanyisha mazoezi yote na uchungu ukimumwa nitampa zile mbinu. Atamtoa mbona huyu vizuri tu japokuwa kwa kisu. Atatoka huyu. Zile mbinu mimi nitamfundisha. Ila mama usilete kwato. Kwato zako nisikuone Khadija. Huyu mwanangu mimi kwa Juma sio kwako wewe tena. Huyu mjukuu wangu atazaliwa. Mimi namuombea tu heri mwanangu, nitampa matunda asipungue damu, atoke vizuri mjukuu wangu.
Mna mpango wa kumfanyia baby shower Juma?
Kabisa, tena shughuli kubwa naiandaa. Na wiki ijayo natembeza vijola.
Wewe usisupport upumbavu uko.
Juma ise, hongera bwana.
Ongea nini? Mimi jifungua ongera.
Na ukubali, wewe fikiri zoezi dogo hilo.
Mama wewe? Ongera nini? Mama vitu vingine siri ni mama wewe mbea kama nini huyu? Au msao kwani huyu? Huyu ndio kaja juzi hapo huyu nyumbani kule.
Kwa hiyo ina maana nepi atakuwa anamfunga mtoto mwenyewe au itabidi mama?
Nitalifanya mimi zoezi lake. Yaani mimi akishamtoa huyu anaenda kazini kama kawaida, mimi ndo nitakuwa namlea yule mtoto.
Upo tayari kumnyonyesha mwanao?
Kumnyonyesha siwezi kumnyonyesha.
Nani?
Yule kule Juma.
Mimi na maziwa naye.
Juma kumnyonyesha hatoweza. Hapa atatembea electrogen tu.
Labda nani Khadija anaweza kumfanyia mpango ya kamia na maziwa.
Sasa mimi nitakachokifanya bibi mtu labda nimsaidie tu mwanangu hapo.
Mwambie basi amfanyie mpango.
Mtoto atakapozaliwa Juma maziwa hatoi. Sasa ule mimi nitamfungulia koki. Nikomeshe. Yes, kampa huyu tumbo, mimi nampa maziwa yule. Yanamwagika maji muda wote. Labda tu nikwambie hilo zoezi lisubirie.
Mimi napenda bana tufuatane mpaka mwisho, nije nihakikishe kabisa mtoto sijui katakuwa kanafanana na Juma sijui na Khadija.
Hiyo tena manani hayo. Maana sasa hivi anaona atamlanda babake. Ndio alombeba.
Nataka nije nishuhudie live kila kitu mpaka siku hiyo kabisa ndo napelekwa hospitali nije nione bwana Juma. Au unasemaje?
Mimi sina hospitali bwana.
Au na kwa njia ya simu.
Kaja nyumbani.
Yaani kwa zoezi hapa mamangu asipoweza hata mimi bwana nitapambana. Na kisodo changu hapa na namba za talamu kibao mpaka za mashehe. We nitapambana ni we. Sisi kwenda leba mimi. Mimi nitazaliwa wapi ni kwa visu au kwa nini? Hata kwa panga kwa shoka nitapambana ni. We nitambata dangu Latifa na nisaidia ni mama. Pambana mamangu we.
Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuletea. Asante.